Niseme kwanza pole kwa shule ya upili ya Butere ya wasichana ya Butere. Ya pili ni muombe waziri wetu wa Interior na PS, daktari lecturer wangu Omolo, niwaambia kwamba hili ni jambo ambalo si jambo linafaa, ile ilitendeka kule Nakuru na ilitendwa na maofisa ambao wao wanawasimamia. Tusiseme maofisa hao kuna jambo baya lilifanya. Ile nasema kwa sababu Kipchumba Murkomen ni wakili na Daktari Omolo ni one of the top minds in this country. Hilo jambo lilitendeka Nakuru, na waomba mchukue fursa hii na muache kazi, kwa sababu inakaa hii kazi ni kama imewashinda. Hamwezi kutupia watoto wadogo kama hao tear gas. Hamwezi fanya hayo mambo yalifanyika pale, na niseme ni aibu kubwa, kwa sababu shule hili ilianza huu mchezo katika very lower level, wakafanya huko, wakaenda county mpaka wakakuja kitaifa. Kwa nini hamukuionea huko chini? Mnaanza kuja kuleta sarakasi at national level to an extent ya kufanya hicho kitendo mlichotenda. So for that matter, lazima mtu mmoja achukue hilo jukumu, na hiyo jukumu ya kwanza inaenda kwa waziri wetu rafiki yangu Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa Interior. Tafadhali chukua hayo, we enda nyumbani, umekaa umeshindwa na kazi. Daktari Omolo, you are the operational person kwa Interior, kwa usalama wa ndani wa taifa hili letu la Kenya. Ikiwa unaweza fanyia watoto wadogo namna hiyo, maofisa ambao umesimamia nchi hii iko na usalama wa kutosha mikononi mwako, jameni, we peana barua yako naenda nyumbani. Hilo si jambo linafaa, na hatutaki hili jambo liwekwe siasa. Lazima, lazima, lazima kama taifa mtu wale wako katika maofisi ya umma wawajibike. Kwa hivyo naomba Daktari Omolo na Kipchumba Murkomen muwajibike na muache kazi kwa sababu ya hicho kitendo cha aibu mwaibisha taifa hili katika ulimwengu mzima.